Wa mahabbatu llahi hiya safaru lqalbi fi talabi rabbi, na mapenzi ya kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile safari ya moyo wa mwanadamu katika kumtafuta Allah jalla fi'ula, wa shauqu ila liqaihi, na kuwa na hamu na ghamu ya kukutana na Allah jalla fi'ula, wa lahju lisani bidhikrihi, na ulimi wake saa zote uwe unacheza kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ula, wa shukrihi ala alaihi, na kushukuru neema zote ambazo amepewa na Allah jalla fi'ula. Safari yangu na safari yako wewe ambayo inatupeleka kwa Allah jalla fi'ula, safari ambayo inatukutanisha na Allah jalla fi'ula, lazima ndugu yangu katika imani kuwe na mambo haya ambayo niliyoyataja. Jambo la kwanza, uwe na mapenzi sahihi ya Allah jalla fi'ula. Jambo la pili, uwe na hamu ya kukutana na Allah jalla fi'ula. Jambo la tatu, ulimi wako uwe una sifa ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi'ula. Jambo la nne ni kushukuru neema ambazo Allah jalla fi'ula amekupa. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe macho mawili. Je, unafahamu macho mawili ni neema? Je, uliweza kukaa ukajua hiyo ni neema ukarudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ulimi, unaongea hauna matatizo. Je, ushawahi kukaa ukakumbuka hadhihi ni'matu min Allah, ya kwamba hii ni neema inatoka kwa Allah jalla fi'ula, ukaamua kumshukuru Allah? Amekupa masikio mawili. Je, ushawahi kukaa ukajiuliza hii neema Allah alionipa mimi ya masikio mawili akawanyima watu wengine ambao hawana uwezo wa kusikia, ni kiasi gani natakiwa nirudishe shukurani kwa Allah jalla fi'ula? Kwa hiyo safari ya kumwelekea Allah jalla fi'ula lazima uwe na mapenzi ya kweli na Allah, uwe na hamu ya kukutana na Allah jalla fi'ula, na ulimi wako uwe unamtaja na kumkumbuka Allah jalla fi'ula, na kushukuru neema mbalimbali ambazo Allah ameweza kukupa kwenye dunia hii. Wa min duaihi sallallahu alayhi wasallama, na miongoni mwa dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimuomba Allah kwa kupitia maneno haya kwa kusema: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wa as'aluka ladhata al-aishi ba'da al-mauti, na kuomba wewe ladha na maisha mazuri na furaha baada ya kufa kwangu kwenye maisha ambayo ninakwenda kuyaelekea. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akikaa anamuomba Allah jalla fi'ula ampe ladha ya maisha baada ya kufa, ampe utamu wa maisha baada ya kufa. Wa ladhata nadhari ila wajhika, vile vile anaendelea akimuomba Allah jalla fi'ula ampe ladha na uzuri wa kuutazama uso wake yaumal qiyama. Kila mmoja yaumal qiyamati atakwenda kukutana na Allah jalla fi'ula, sio Muislamu, sio asiyekuwa Muislamu, sio mpagani, wale wote ambao wako kwenye mgongo wa ardhi watakwenda kumuona Allah jalla fi'ula. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah ampe ladha, ampe utamu wa kwenda kuuangalia uso wa Allah jalla fi'ula siku ya Kiyama.
Wa shauqan ila liqaka au ila liqaika, na unipe hamu ya kukutana na wewe Allah jalla fi'ula. Yoyote ambaye atakuwa na hamu na ghamu ya kukutana na Allah jalla fi'ula, basi afahamu huyu mtu ya kwamba ana amali ambazo anahisi akikutana na Allah atakwenda kupata sehemu iliyokuwa nzuri. Rawahu An-Nasai, maneno haya kayapokea An-Nasai kwa nambari 1305. Sheikh Albani kayasahihisha fi takhriji kitabi Sunna, utayapata kwa nambari 424.